Sana. Wale wa nyuma wote wananisikiza? Pale nyuma, hebu nione kwa mkono kama wananisikiza pale nyuma na hapa katikati pia. Haya, asanteni, asanteni sana,
Wow, kwa President Babu.
asanteni sana, nakupenda pia, asante.
We love you.
Kwanza kabisa, asante, asante, asante. Kwanza kabisa ningependa tuanze mkutano na maombi, sawa sawa. Hii microphone mambo chele.
Sound iko chini.
Wewe ulituambia sound uko nayo serious, wachaga hizi vitu bwana. Wacha, wacha, wacha excuse. Tengeneza sound. Wacha excuses. Tuombe, tuombe. Aya. Father, in the almighty name of Jesus Christ, we come before your throne of grace and we thank you very much, Father, for today. Thank you for great health and protection to the great people of Utawala, Embakasi East constituency. Thank you very much, Father, for their marriages and their families. And thank you very much, Father, for giving them victory in everything that they do. Thank you for their children who are in primary school, who are in nursery school, primary school, high school, and even to the university. As we are here today, Lord, we are here for bursary, for school fees. This school fees, Father, make it be very, very productive. Lord of Lords and God of Gods, make these children pass, make our brothers and sisters go to the university and eventually get jobs. Lord, I pray that you shall bless the great people of Embakasi East constituency. Their businesses will do well, they will get jobs, and you will always protect them. And in Jesus' name I pray and I believe. Amen.
Thank you, sir.
Aya, asanteni sana. Sasa nataka tuanze tu kazi. Before hiyo nitambue leadership ambao wako hapa. Ninatambua all chairmen wa all parties wa hii constituency, all chair ladies, all youth leaders, all youth ambao wako hapa. Natambua sana the constituency office, natambua tena the CDF office, natambua Uwezo Fund office, natambua chair lady wetu pia ako hapa night, natambua ma chair lady wote ambao wako hapa na ma chairman, na nawatambua nyinyi wote, wamama wetu, vijana wetu na wazee wetu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante, nimewatambua wote. So ninawaomba leo hii, naona hii namba iko kubwa sana kushinda ile ya kawaida. So watu wa Utawala, nawaona wanafunzi pale, na hao wanafunzi pia najua kwa wanafunzi pia najua kuna wazazi wao hapa na wanafunzi pia wako hapa. Sasa kwa wanafunzi ambao wako hapa, mnajua wazazi wako hapa. Sitaki mwanafunzi mmoja, ngoja boss, sitaki mwanafunzi mmoja apate forms mbili. We boss, we pia unapiga kelele sana. Tutulieni kwa sababu watu wamekaa hapa. Tunataka tumalize hii kazi in 2 hours tutoke hapa. Sawa sawa. So kwa wanafunzi ambao wako hapa, hao wazazi wako hapa juu yenu. Tunaelewana vizuri? Ukipata forms mara mbili nita cancel, kwa sababu mimi nitataka tu kila mwanafunzi apate form moja. Raundi hii watu wamejitokeza wengi sana kwa sababu ya hii grade 10. Watu wamejitokeza wengi zaidi. Kwa hivyo ukiwa hapa na unataka kuchukua forms mbili, upate bursary checks mbili, utakuwa ni shida kwa mwingine. So mwanafunzi ukiwa hapa na mzazi wako hapa, na leo ni siku ya shule, mimi nataka uende class. Mzazi abaki hapa, nimpatie form atajaza.
Lakini ukichukua ujaze na mzazi pia akujazie, tuta cancel. Na this time round nataka ni mean, niwe very serious kwa hii maneno, kwa sababu sitaki ni deny opportunity kwa mtoto yeyote. Tunaelewana vizuri? So kwa wanafunzi ambao wako hapa na mzazi wako ako hapa, na kuomba enda class, mzazi atakuchukulia form. Inaeleweka vizuri? Jambo nyingine, wale ambao wako hapa na wanatoka Mihango Ward. Naona chief wetu hapo na machair lady wetu wote na wazee wetu, nawatambua kabisa, nawatambua na nawasalamia kabisa. Naona Devi, nilikuambia vizuri, sikukuwa nataka utoe public address hapa. So
Reception yake ndio iko chini.
Na nilimkataza asiniletee hii kitu, aka insist. Nilimkataza jana. Comrade, si ukuje usalamie watu kidogo hapa. Mambo? Mam, nimekuona, nimekuona. Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo. Asante. Huyu nataka mnisikize kidogo. Inasikika? Hapo DJ. Uko aje?
Niko sawa, mheshimiwa.
Uko fiti?
Niko poa sana.
Sawa sawa. Chief, mambo? Uko sawa? Huyu ni comrade wangu, namjua vizuri. Mbona hiyo kiti sikuje? Mbona anaipeleka huko? Huyu mtu alituorganizia sound ametufail sana. No, mimi nilimkataza asiniletee hii kitu. Nilikuwa nataka anywhere we go.
Fanya hivi, babu, babu. Nani alitoa hii pesa ya kuleta hizi system?
Pale na kiti. Naenda pale peke yangu. Wacha ujinga wewe. Wacha. Wacha. Naenda pale niongeleshe watu pale. Wewe unataka niwaongeleshe aje kama
Huyu ndio MCA wetu next.
Haina shida, lakini
Kama ni MCA next.
Weka kiti pale.
Wanamwambia baba ndio kusimama kwa uwezo wako. Hapana.
Usitoke hapa.
Nisimame hapo, niende niweke kiti pale, nisimame hapo karibu na hiyo system.
Msiharibu line, msiharibu line, mkae tu vile muko. Mheshimiwa anaenda pale kuongelesha watu. Nyinyi mkae tu vile muko.
Nyinyi msitoke hapo, msitoke kwa line. Naenda kusimama hapo karibu na hiyo system.
Kila mtu abaki vile amesimama, kila mtu abaki vile amesimama tafadhali. Lakini tuweke speaker next time juu ya gari.
Hapa I hope mnaniona sawa sawa. Haya. Sasa kabla niendelee, leta hiyo karibu hapa kidogo. Wacha tupatie Madam ACC dakika moja tu. Sitaki hizi speeches ni less than 5 minutes nianze hii kazi juu iko serious hapa. Huyu ACC tulikuwa naye kule university na asante sana. So nataka awasalamie, yeye ndio saizi ametusimamia hapa na tunakukaribisha nyumbani. Hapa ni kwako. Madam Chief wetu unamjua vizuri. Chief, ama useme dakika moja ndio.
Hamjambo wananchi? Tumefurahi, si ndio? Kwanza Mheshimiwa Babu ambaye sasa ni gavana mtarajiwa alifanya nini? Alijenga? Alijenga nini? Jengo. Tuko pamoja? Katika hiyo jengo serikali imeleta maofficers wahudumie nyinyi. Na one of the officers ni nani?
Wacha kwanza ina nini? Endelea, endelea.
One of the officers ni comrade wake, former comrade wake, lakini kwangu ni boss wangu. Maendeleo imekuja ama haijakuja? Imekuja. Vitambulisho mmepata? Kuna mtu amepata shida tutatue?
Ngoja nini? Hii kitu ni David ndiye aliinsist iletwe hapa.
Hello? Hello? Sasa hii PA inachelewesha kazi. Sasa Mheshimiwa Babu ni mtu wa kuangushwa hivi kweli?
Ni sawa tu, acha tuendelee, itakuwa sawa.
Nyinyi mnaona vile alijenga jengo pale, huduma inapatikana pale. Hakuna ingine kama hiyo. Asanteni. Kulingana na sheria yetu, mkubwa wangu akiwa karibu, siwezi ongea sana. Madam SEC reported on Monday na yuko hapa tayari kufanya kazi. Mmesikia walisoma na mheshimiwa, kwa hivyo kazi anachapa sawa sawa. Karibu madam.
Asante sana Chief, mheshimiwa wetu Honorable Babu Owino. Watu wa Embakasi East, kwa salama? Mko poa? Asante sana. Majina naitwa Rachel Mulandi. Mimi ni ACC1 ama deputy wa DCC katika hiyo ofisi ya Embakasi East. Nimeripoti juzi, nilikuwa Murang'a County na natembea Kenya, na hii ndio moja yapo ya ile area nimetumwa na serikali tufanye kazi pamoja. Nimesikia nikiwa nimepokelewa sana, asanteni sana. Take the advantage. Hii ni pesa yenye itasaidia. Ukuwa una masomo, una nini? Hauna chochote. Kwa hivyo na tukue waaminifu. Ukiwa umebarikiwa, kubali umebarikiwa, uachie mwenye hajafanya nini bado. Atabarikiwa, tunaenda in phases. Kwa hivyo unaweza ona hata mimi ngiri 10 labda mimi niko nazo, lakini najua tutasaidika sisi wote. Namjua comrade alikuwa mkubwa wetu, kitu tulikuwa tunaitwa SONU.
Na alitufanyia kazi vizuri na nilifurahia sana kumwona huku na najua tutashirikiana. Thank you Mheshimiwa, Mungu akubariki sana na akuinue. Thank you so much.
Asante sana. Asante sana Madam Rachel. Huyu tulikuwa naye wanafunzi katika chuo kikuu. Huko nilikuwa president na ninaona alilearn very good leadership skills. Saizi ni kiongozi hatari sana. Tunakuombea ukue mpaka DCC na utoke hapo uende mpaka juu regional na mpaka juu. Time yenye nitakuwa rais, wewe ndio sasa wale watakuwa wanatudhulumu, wewe ndio utadeal nao. Asanteni sana. Wana Utawala mpo? Mimi nataka niwashukuru kwa kuja hapa siku ya leo. Nimejua hatujaonana kwa miezi fulani, lakini siku ya leo nataka tuungane mikono tuone jinsi ambavyo watoto wetu wanaenda shuleni. Nyinyi mnajua mambo yangu na mambo ya elimu. Mimi ni huwa nawaambia kila siku, kama si elimu singekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo wewe mama ambaye unasimama siku ya leo hapa kwa jua, wewe kijana na wewe baba ambaye unasimama hapa kwa jua, simama tu kwa hii jua, fanya hiyo biashara yako kwa jua, enda kwenye mjengo, enda kwa jua kali, mama uza hiyo mboga yako ili upate tu karo ya shule, mtoto aende shuleni. Siku moja huyo mtoto atakutoa kwenye hii jua, atakutoa kwenye matope, atakutoa kwenye mvua, na enda tu usichoke, ili upate hiyo karo ya shule, upate kodi ya nyumba na upate pesa ya biashara na pia upate pesa ya chakula. Tuendelee mbele na kazi bila kubagua mtu yeyote, kwa sababu hakuna mtoto yeyote aliye apply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi hapa Embakasi East tunatreat watoto wote equal. Hakuna mtoto ambaye ni ya Mjaluo ambaye ni tofauti na mtoto wa Mkalenjin na mtoto wa Mkisii, Mkamba, Mluo, Mkikuyu, Mgiriama. Watoto wote ni sawa wote, na sisi wote ni binadamu, si ni sawa sawa? Mimi kama kiongozi wenyu nitazidi kuwafanyia kazi, na mimi sifanyi kazi juu yako. Mimi nilipokuwa nikitoka kule Nyalenda slums, niliambia Mungu anitoe kwenye slums, alafu siku yenye atanitoa nilimwambia sitawahi msahau. Kisha Mungu akaniweka mjumbe saizi. Kuniweka mjumbe inamaanisha niko na covenant na Mwenyezi Mungu kumfanyia kazi. Mimi sikufanyii kazi, mimi nafanya kazi for God. For God. It is not for you. It is for God. Sawa sawa. So tuendelee mbele kujipanga. Mimi nawashukuru sana kwa mapenzi ambayo mnanipatia kila siku na maombi. Hii siasa ina mambo mengi, nyinyi mzidi kuniombea. Siasa ina mambo mengi sana, si mnajua hizo? Siku moja huwa nawaambia, tukitoka Embakasi East, siku moja tutaingia county. Tukitoka county tutaingia State House. Tunaelewana vizuri? Na nyinyi wana Embakasi East wana Utawala. Hata ukikuja pale kwa gate ya State House na ukatae kutoka hapo, hata ufukuzwe ukatae kutoka, nikiingia hapo na gari, si nitakuingiza tu ndani ya gari na tutaingia hapo ndani. Utasema tu unatoka Utawala, unatoka Embakasi East. Si hivyo ndo maisha takuwa? Kwani hizi miaka chache hapa mbele mnaona nani hapo anaweza kunishinda hapa anything? Kama juzi uliona hata hatuja declare na tunawekwa among presidential aspirants na hatuja declare. Leo hii tukideclare hata 27 tumeingia State House jamani. But wacha tu tujipange pole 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 pole. Hapa mbele naye sioni hapa hakuna kitu hapa mbele. Itakuwa sawa. So tujipange tu pole pole, mzidi kuniombea, tuzidi kupendana, tusicheze siasa ya chuki. Wewe mwenyewe kama mama usiwe na shida na mama mwenzako. Wewe mbaba usiwe na shida na baba mwenzako. Sisi wote ni wageni hapa duniani. Mimi huwa nasema wataenda, si ni kweli? Lakini ile siku yenye tutakuwa tumeenda, mimi nataka mtoto fulani ambaye sasa atakuwa mtu mzima atasema, kwa sababu mtu mwenye analala kwa ile kiburi, kwa ile kaburi, mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya niende shule. Mwenye analala kwa ile kaburi ndiye alifanya mahospitali zijengwe, ndiyo barabara itengenezwe. Hiyo tu ndio legacy yenye mimi nataka niwache hapa duniani. Lakini siendi hivi karibuni.
Wanajaribu sana niende lakini bado sita. Wamama ha. Warembo mwe. Hata huyu mzee anapiga mwe, ni mrembo sana. Asanteni sana. So nataka nianze hii kazi polepole, mnikubalie niwapange, na pia nikiwapanga nitakuwa nabadilisha sauti kidogo ili yule mtu wa mwisho pia aweze kupata fomu yake. So ukiona nimebadilisha sauti na sura, ujue tuko kazi. Sio ni sawa? Ukiwa hapa na unatoka Mihango Ward, mimi nakuomba kwa unyenyekevu, hii bursary ni ya watu wa Utawala, si watu wa Mihango. Na ukikuja tena nikupatie pale Mihango siku yenye nitaenda huko, na tena umechukua form hapa, mimi naenda kurun majina zenyu kwa system ya voters. Watu wa Utawala inajulikana tu wako hapa, si ni kweli? Nikisha run hiyo system, hii yako haitakuwa approved Utawala tena, nitairun system yako Mihango tena, nitapata huko huko. Sasa kwa sababu ulikuja kuchukua form hapa na uchukue tena Mihango, hizo forms mbili mimi nitacancel. Mmenikubalia hiyo? Ili watoto wa Utawala wapate bursary yao ya Utawala, kwa sababu hakuna haja utoke Mihango na mtoto wa Utawala amiss bursary check. Tunaelewana vizuri? So kwa sababu ya hiyo, ukiwa hapa kwa heshima, forms pale hapa Savana na Lower Savana, nikipeana jana kutoka huko hapa Savana wanakuja Lower, wengine Lower wanaenda hapa. Tuliandika mpaka majina zao, na hao kwa sababu ya kukua greedy, kwa sababu hataki mema check, hatutawapatia check. Mimi nataka tuwe na discipline. Mmenikubalia hiyo? Yao. Na wewe pia ukitoka hapa tunaenda huko Mihango, shida, the same same problem. So hii kitu ni kukua fair to all. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana. Sasa chenye nataka nifanye, nitaenda pale, nitaanza kupanga pale polepole, wanaume wote, wazee wote na mayouth wote. Simama tu kwa line yako, usisonge mbele. Wacha niharakishe na wamama kidogo, tusiwafinye pale. Ukiwa hapa kama security, hakuna kuongelesha mtu yote vibaya, hakuna kupiga. Sisi wote ni familia moja, to guide tu through diplomacy. Sawa sawa. Wazee wangu wote ninawatambua kabisa. Chaledi, nakuona pia hapo unaniuliza na mimi si pesa. Sawa sawa. So nawaomba nirudi pale. Chaledi. Sawa. Naomba nirudi pale niwapange. Pale nitakuwa mtu tofauti na mwenye ako hapa. Si mmenikubalia hiyo? So that kila mtu atoke akiwa sawa. Hii program nataka in the next 2 hours nimalizane nayo. Juu naenda kule kotini pia, kuna mtu ambaye naenda kurepresent huko asifungwe pia. Saa hizi mimi ni wakili wenu hivi nitafute. Lakini si kushikwa juu ya mambo zingine kama kuna fellow complainant. Kama complainant ni serikali, mimi na represent bure. Complainant ikiwa jirani wako, hiyo itabidi muongee, kwa sababu nikikurepresent na yule mwingine atasikia vibaya. Si hiyo iko sawa? Sawa sawa. So mnikubalie nirudi pale. Haya. Haya. Chaledi. Haya. Wacha tukimbie. Bishop. Wacha iko sawa. Twende. Bishop.
Wan Pastor abiriyo to nyiso ni kupang line.
Sawa. Sawa sawa. Pole pole tu. Na hiyo kitu. Pole pole pole.
We mpange line vizuri, mpange line vizuri.
Wacha kisirani mama.
Haya, wacheni nipange hii nini. Mtu hebu mjaribu huyo nini.
Mtulie, mtulie. Mnyamaze bana.
Nawaomba hapa vijana wenye wako hapa tusonge pale mwisho. Vijana wenye wako hapa, mavijana, vijana tusonge pale. Hao vijana wenye wako hapa mbele tusonge pale mwisho kwanza. Tusonge na pale. Mnitengenezee hapo. Nataka tutengeneze jeshi ya watu watano. Haya, wenye wako hapa, wewe mama mwenye umevaa red, simamia hapo. Simamia hapo. Usisonge mbele, wacha nifikie hapa kwanza. Wazee msisonge mbele. Najua vizuri sana. Ha? Sawa. Haya. Nani? Wanafunzi. Wacha nianze na hao wanafunzi watoke waende. But meanwhile, huyu mwenzangu atakuwa hii side. Pia atakuwa anafanya, mkikuwa disorganized na stop. Nataka hizi vitu kuanzia number 1. Mbona zinaanza hizi? Hauwezi naanza na 17 na 16. Hii mambo ya uniform. Yes, tuanze na yenye.
Hao ni wagani? Hao. Waingize watoke. Wacha wengine hapo. Ha?
Hatuwezi peana wengine wakiingia.
Si umejua fanya hivi, geti haiwezi fungwa kwa sababu hiyo ndio geti yenye watu wanaingilia. But waambie sasa wafunge hapo.
Ndio nasema sasa watu wasiingie juu.
Eh.
Wanafunzi waende class. Watu waende daro. Watu waende daro.
Waambie after 3 days warudishe forms kwa chief. Announce hiyo.
Wazazi wenyu wako hapa? Ha? Wacha kusema hapana. Hao si wanatoka hapa, si ni wa Utawala? Na wazazi wako hapa. Umejua wakichukua wanachukua double. Weni? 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 Nyinyi mmekuja saa hii, endeni nyuma. Mmekuja saa hii, endeni nyuma. Endeni nyuma. Huyu ni nani? Wachana nayo hapo kwanza, naanza hapa. Nyinyi endeni nyuma. Songa na nyuma Alice. Tengeneza hapa, tengeneza hapa, nataka hawa. So nyinyi chenye mngefanya, mngeingia katikati ya wamama pale so that tutengeneze space hapa. So that tutengeneze space. Nyinyi rudini huko. Nyinyi turudi huko. Hiyo group iko hapo, turudi huko nyuma. Nyuma. Hapa tunataka hapa, songa tu basi, songa tu basi. Mrudi nyuma kwanza. Nyinyi mmekuja saa hii, mrudi nyuma. Oni wale. Mpaka wapi? Simama hapo hapo mwisho. Hapo mwisho. Wale wengine wachana nao kwanza. We mama. Wewe baki hapo. Kata hapo. Kata hapo. Kata hapo. Wacha tu. Yes. Mwanaume nyuma. Rudi tu nitakupatia. Sitaki tu disorganization. Nini ile? We Cyprus, mnanimesa hapo. Wenye wamekuja sahi wangoje. Wenye wamekuja sahi wangoje.
Hapo nyuma wewe. Wamama kwanza wewe. Wamama kwanza wewe.
Waende sana.
Nani anasumbua?
Nani huyo?
Tembea mami, tembea, tembea.
Hadi wewe ni mama.
Tembea, tembea.
Hadi wewe ni mama.
Mama huko nyuma.
Utapata laana wewe. Wewe mama utalaaniwa. Utapata laana.
Oya, tuko na order hapa. Sasa wazee, sasa hii ilikuwa ni wazee.
Kama umepewa haraka haraka. Mwendo wa stima, mwendo wa stima. Mwendo wa stima kama umepewa. Kama umepewa mwendo wa stima.
Mama. Oya, changamuka oya.
Kama umepewa mwendo wa stima. Mwendo wa stima kama umepewa, changamuka. Direct kwa nyumba, ukirudia tunakuua. Kama umepewa uende kwa nyumba, ukirudia tunakugonga baya sana.
Kama umetulia. Mama, changamuka. Kama umetulia.
Kama umepewa direct kwa nyumba, ukirudiwa neno. Mwendo wa stima. Mwendo wa stima, mwendo wa stima.
Mama, tembea, tembea.
Ah, huyo ukiangalia nini yake.
Tembea, tembea.
Mwendo wa stima, mwendo wa stima kama umepewa. Ukirudia tunakuua meno. Mwendo wa stima, mwendo wa stima. Mwendo wa stima kama umepewa. Kama umepewa haraka haraka utoke.
Wewe hapo mbele.
Mwendo wa stima kama umepewa.
Wewe siku nyingine.
Changamuka, changamuka kama umepewa. Mwendo wa stima, mwendo wa stima.
Kura za ushago zirudi tao.
Mwendo wa stima kama umepewa.
2032 God willing, Mr. President.
Ah, wewe usione babu.
President.
Babu
President.
Babu
Moja kwa gavana,
Unakula tutam. Kanairo.
2032
Gavana, unakula tutam Kanairo.
One term, one term, one term. Gavana wote wamekula one term.
We want to go to live in State House bana.
Kanairo. Kwanza Kanairo. Kama nakula two term Kanairo gavana. Ndio sasa babu ingia
Babu kwa sababu. Usiulize swali wewe. Babu ni kwa sababu Babu Owino.
Kama ni Mihango Secondary, tuna basi ambayo imeletwa na daktari kiongozi wetu anayechapa kazi jamani, usiku na mchana ni Babu Owino. Na tunasema jamani, baada ya baba ni babu, kwa sababu babu anaelewa kazi. Ashapeana kazi, fungua kaunti DTB ndio apate nafasi ya kuweza kubargain. DTB wako pale ili aweze kubargain vizuri. Jamani, unaulizwa ufungua account Diamond Trust Fund yaweze kutafutia vijana wetu wengi kazi. Itafika jamani, kama amepanda juu 30% itarudi. Unaarifiwa jamani, unaarifiwa kwamba jamani, tujipange ili daktari azidi kutufanyia kazi nzuri, kazi ya kubadilisha maeneo. Daktari Babu Owino, wakili wa wanyonge, kiongozi wetu mzuri jamani, anaichapa kazi safi, kazi ambayo inaeleweka, watoto wetu wanasoma na basi tunapata nafasi tu ya kuweza kulipa karo.
Sisi tumesema kama si babu.
Kama si babu ni tabu.
Ni tabu kabisa.
Kama si babu ni tabu. Na ni babu kwa sababu ana jawabu la ajabu.
Babu, tuna imani na wewe. Hiyo kitu ni yako.
Wewe si mrembo. Asante jamani. Tusisukumane, tusisukumane jamani. Tusisukumane, tupeleke polepole.
10. Senior Secondary School grade 10, daktari ananikumbusha uweze kujaza pia. Lakini JSS grade 9 mpaka grade 1 PP1, hao masomo yao haigharamiwi na NGCDF. Grade 10, Form 3, Form 4, Technical School, University, hizo ndizo jamani ambazo Daktari Babu Owino ataweza kucover. Hizo ndizo
Mr. President. Ambia Sakaja apange vitu.
University,
Sakaja aanze kupanga vitu.
Watu wa G4S nawapenda. Tutulie, kila mtu atapewa. Kila mtu atapewa. Gavana, nimekuona. Haya, kila mtu atapewa jamani. Lady Beatrice Alupo. Asante Chairlady. Mary Goretti, Chairlady pale Embakasi. Asante jamani. Jemima Kusa, asante Jemima. Tunalala State House Embakasi East kwa sababu ya Daktari Babu Owino. Kigwa District hapa Utawala, sasa tunaweka lami ili watu wetu wasafiri salama. Pale Embakasi jamani, tuko na Embakasi DCI office ambayo jamani imejengwa na Daktari Babu Owino.
Governor, governor, not Babu Owino, Mr. Governor.
Mkisema tunasikia.
Yeah, we call him Mr. Governor. Governor wa Nairobi ni Governor wa Nairobi. Babu Owino. Yes. Sisi gavana wetu ni Babu Owino.
Maureen.
Not Babu Owino, Mr. Governor.
Wamama tutulie, wamama tutulie.
Kenya mzima iko na Babu Owino.
Rais wetu Daktari Babu Owino, asante daktari kwa sababu unajali.
Baba aliacha babu. Babu akafanya nini? Babu siku